Itafika mahali hii Kenya, we ni muuzaji, yes, I understand we ni business person, but itafika mahali ukiuza that dangerous product yenye we unauza, ukuwa una insist kujua mtu ameenda kufanyia nini, and also let that person give you an ID and time yenye ameibuy and phone number and place and whatever. Confirm even the phone number, because sometimes when you ukiambia mtu andika phone number, especially town, atakupea the wrong details. Confirm kama hiyo namba ni yake at least tumalize hizi kesi za wasichana kumalizwa ovyo ovyo, because in Kenya sahii kitu imekuwa too much ni wasichana kumwagiliwa acid. Acid every now and then, msichana amwagiliwa acid, acid. Tuko na Mary Claire, ule msichana wa SDA kwaya, si alimwagiliwa acid, si ilinunuliwa mahali? The person mwenye aliuza hii acid aliweza kuuliza inaenda kutumika kufanya nini? You people don't care. Hata mkiuza hizo maacid zikamaliza watoto wa watu, you don't care. You should start caring. Tuko na huyu Rachel Muthoni, huyu mwenye alikuwa amechora tattoo ya William Ruto. Saisi amefariki leo juu alimwagiliwa acid jana. Kisa na maana amechora tattoo ya William Ruto. Was that enough reason ya kutaka kuua mtu, ya kuua mtu? Was it enough reason? I don't think so. Leo hii kuna ingine 27 year old lady from Mbeere amefariki, kisa na maana amemwagiliwa acid na mwanaume amejiweka mask. Kwanza yake ilikuwa mingi, ilirushanishwa na ndoo. Fui! Na jamaa ameji mask, amevalia mask uso mzima, akamwagilia acid. In the process alichoma huyu mwanamke mwili yote, na pia bodaboda rider aliweza kuchomeka mkono side moja, which later the lady alienda akapass. Juu ya nini? Amechomwa na acid. Wenye mnauza hizi acid, are you happy about the harm zenye business zenu zinaletea watu? I'm not saying you should stop your business, but kawe kama mtu mwenye una deal na hizo ma acid, we kama mtu mwenye una deal na something yenye ni dangerous, eh? Mi unajua niliacha kitambo. For example, side na nyumbani, ukienda ununue kama red card, they will ask you unataka kufanyia nini, nani amekutuma, kuna nani home, eh? But at least wakikupea hiyo red card ukipeleka, wanajua kuna watu home umeenda kufanya, they know, because ikikuwa ni mtu umeplani kwenda kujitoa uhai, kwa hizo maswali mingi hivyo utakasirika, ujibu vibaya. The reason ya kukuuliza maswali si eti wanakuuliza ndo wakuprotect, anakuuliza ndo wakuprovoke to see if utajibuanisha vibaya, ndo wajue huyu alikuwa ameenda kujitoa uhai, ndo waichukue. Unaona? So nyinyi wenye mnauza hizi acid, mnafanya biashara, I'm sure some of you mko very happy that whatever you are selling inaenda, haikai kwa duka sana, but hamujiulizi inaenda ikienda wapi, hamujiulizi inaenda kufanya nini. Hamsikii vibaya wakati mnaona mtu ameuliwa na acid and deep down you know wewe ni acid seller? Usikii vibaya? Ubinadamu umeisha kabisa, like the only thing people value is money. Again, hawa watu wote wanamwagiliana hizi maacid, hawaendagi direct, wanatumanga watu. Hivi nyinyi mang'ombe, wakati mtu anakwambia shika hii, enda mwagilia fulani, you don't even sit down ujiulize ni nini nimepewa nikamwagilie mtu fulani na kwa nini. Just because umepewa 2,000 ama 1,000 na ulevi yako ya chang'aa, unaona that that is the enough reason you should go and perform that dangerous act kwa mtu mwingine without even thinking. Na utapewa kaelfu kako kamoja na uende ukalewe within 1,000. Utalewa siku ngapi? Hata ukiamua ni kukunywa chang'aa, hata haiwezi isha siku moja, imeisha. Imekutolea shida ya maisha yako yote? Haijakutolea hata shida ya mwezi. So why do you agree to do these dangerous works for people? Si hata at least sometimes kuwa maskini jeuri, eh? Kuna kazi, kuja nikupee kazi, ni gani? Nataka uende umwagie ule dem acid, hii ndio picha yake. Say no.
Because these people wakiwatuma lazima wamewapea picha za hawa watu. Huyu Rachel mwenye alimwagia alikuwa na bike na walitoroka. Lazima alikuwa amepewa picha yake, location yake, what she's wearing. Na lazima alikuwa anamfollow. During all this time, au kufeel guilty, uone like I'm going to take someone's life and I shouldn't do so. Huyu mwanamke mmeenda mkaua pale Mbeere. Au kufeel anything wakati unamwagilia this young girl, young lady, 27-year old lady acid hadi apoteze maisha yake? Ule ni Mary Claire, Mungu alimsaidia juu Mungu anampenda sana. Alikuwa anaimbia Mungu. It means God is very happy with her. Ukiona Mungu alispare life yake, it means Mungu amefurahia sana na ile uimbaji amekuwa akimuimbia Mungu ule Mary Claire. Huyu msichana ako pale Kinyara bado hajatoka. Macho zake, one of the high, nobody knows kama zitaona tena. Na hata kama zitaona, not the same as before. Huyu msichana mumeharibu uso. Ameharibiwa uso, kisa na maana acid. Atapona, atatoka hosi, God willing, but life yake haitakuwa the same again. Mumechukua the beauty of that girl. Self esteem yake ni kama hata mumeichota wote mkabeba. Like ni kama hata dignity yake mumechukua juu ya kumwaibisha and all that. Why? Ubinadamu ulienda wapi? Hata kama umekosewa na mtu, why can't you remember the sweet moments you shared with that person before you think of harming them? Hii kumwagia watu asidi itaendelea hadi lini? Till when? Till when? Unakaa tu hivi unaona hapana, nafaa kumaliza mtu. Unaenda unammaliza. Why? Why? Jameni, mimi ningekuwa nafanya hizi biashara, trust you me, ningekuwa na insist sana to know what you are going to do with that product. Tell me, trust me. Na nitakuitisha namba yako ya simu, na ukiniambia nimetumwa, I will even request for the phone number to confirm from the person kama amekutuma, and this person must provide ID number. Trust me, nitauza hiyo acid na masharti mingi sana. In a way that hata ukifikiria kwenda kumwagia mtu hivi, unachoka mapema before hata uanzia. And if only people can do that, tutaokoa life za wasichana wengi sana, za wanawake wengi sana outside here. Because that's the only thing. Siku hizi hata wanaume wamekuwa like, umenikataa, nimekukatia, ukanikataa, hiyo uso yako mzuri hivyo, hiyo uso yako beautiful hivyo, smart, nitaichoma na acid. And you just do it without even thinking. Nowadays, some men, they don't even take no for an answer. For an answer. Si kuna option ya acid, mbona wa take no for an answer? Justice to these ladies wenye wameharibiwa life zao na acid, wenye wamemalizwa na acid, justice for them. Mary Claire, Rachel Muthoni, and this lady from Mbeere. Justice for them. Na hivi unafanya biashara, jiulize sana hiyo biashara yako inafaidisha nini watu. I'm not saying that mnafaa mfunge mabiashara zenu, but jiulize sana maswali you guys. Yeah.